Hello guys, salamu alaikum. Mnajisikiaje? Mnajionaje? Mnajifilaje? Mnajidaradaraje? Alrighty guys, leo ni Jumatano. Jumatano ni siku ya UHONDO. Nataka kuwapa UHONDO. You know what UHONDO means, right? UHONDO means one of those crazy crazy stories of mine. It's about my stories. Ama saa ingine nikikuwa na mshene ya mtu mwingine pia nawapatia, ama ni we Riri Riri. Najua wengi mmeniambia mmemiss Riri Riri. Riri Riri is back. Can't you see Riri Riri is back? Ebu look at me. Ebu look at me. How you like my braids? My goddess braids. Aya, tuendeni kwenye story sasa. Jamani, wale wanaonijua na wanaona wananijua sana, please come come. Hizi UHONDO ndo mnafaa musikize to confirm those versions of me, those versions of my life that you have personally. Come, come, hear it from my own mouth. Who does it knows it. Who does it feels it. Ah, we, niache bwana. Sasa leo nitaka kuwapeleka kwenye stori yangu kitambo nilipokuwa high school, wakati nikijua mihadarati. Mi nini mihadarati? Vijana tuache mihadarati. Ehe, na si ati nawaambia hii story ndo nyinyi mwanze kwenda kutafutana na mihadarati. Tafadhali please, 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 please don't. Don't. Haya, for those who know me, know that I went to so many high schools. My God. High schools nazo nilisoma. Nilisoma high schools nyingi. Mwasikia magururu, maguruguru, thunder and storm. Kuonyesha kwetu. So, wale ambao wananijua, I went to so many high schools because of different reasons. Nilikuwa naonewa. Imagine I was a good girl, but nilikuwa naonewa. No, actually not really. Sikuwa ati mtu mzuri. Mi pia kuna makosa zangu zenye nilikuwa nafanya. Most of the makosas I used to get suspended, sijui expelled, zaitwa expulsion ama is nini hizo. Unapigwa X. Mpigwa suspension ama mpigwa X. So mi nilikuwa napigwa suspension kama moja mbili, alafu napigwa X, napigwa X. But I used to go to other schools because I actually really wanted to educate myself. Na mi sikuwa nasoma sana shule, but pia sikuwa na fail, ati a failure, a failure, no. But sikuwa nasoma sana, sikuwa napenda kusoma. I remember I used to have a teacher. This teacher was called Mr. Kinuthia. I don't know kama mnamjua Mr. Kinuthia, hebu mumsalimie. Mr. Kinuthia used to tell me, "Sabrina, ukisoma hivi kidogo tu utafika mbali. Hebu try usome hivi kidogo." Namwambia mi na try, lakini ni kama tulirogwa kwetu. We are smart, we are smart, lakini sasa kusoma ndio ilikuwa hatupendi. Kusoma hatupendi. Yaani sijui unipate nimekaa nimefanya homework, nimekaa na revise venye tu nyi watoto wengine huwa mnafanya. Mi I never used to do that. Mi kusoma yangu nilikuwa nasoma siku ya exam. Wewe shut up. Siku ya exam ndo mi nilikuwa nafungua kitabu ile usubuhi tena, hata si kwetu shule tuko na kama tayari mimi ni late, kama nishachelewa kufika class, nishachelewa kufika skuli, na bado hiyo ka 20 minutes ka 30 minutes ndo nitafungua tu kitabu nipitie pitie, refresh my mind. Ilikuwa inaitwa refreshing. So that is a story for another day. Ehe, alrighty. So wacheni niwaambie. I went to so many high schools. Ukihesabu ni kama high school kama 8. I went to like 8 high schools. Sana sana it was about bullying, bullying people. Sijui nini. So mimi ukikuja hapa kwa social media mkitry kunibully, me I'm like, do you even know me? Me, I can make you cry. Me, I can make you cry. Anyway, story for another day. Story for nini? Story for another day. Sasa back to mihadarati. Kuna skuli moja nilienda nikikuwa high school. High schools. High schools. It has to be high school. So hii skuli nilienda, it was a boarding school. The boarding school was a missionary school. I met so many cool people, so many friends, people that we're still in touch with mpaka kesho. So hii boarding school hatukuwa tunakubaliwa ma snacks, ma food stuff. Unajua ma food stuff hatukuwa tunakubaliwa. So I started my first drink in that school. Nikafundishwa, sikufundishwa. I saw people drinking and I was like, God damn it, niko na stress, hebu nipe. Si ati mtu aliniambia hebu kuja unafungua mdomo. Ah ah.
Mi na kierere yangu ndo niliwaambia wanipee. So hiyo time tulikuwa tunakunywa vidrink vingine vilikuwa kwenye kisachet ama kachupa kengine ka brown ka spirit. Sijui iko kichupa ni kichupa gani. I can't remember till death. Till today. Yo, till death. Mama yangu, Sabrina, calm down with that kizungu. Utajiaibisha. Hebu calm down na unajua bundle zako ziko low na kizungu. Calm down. Sasa hiyo kichupa nikaanza ndio kuonjaonja, na kulikuwa na baridi huko, ilikuwa ni bara, kulikuwa na baridi ingine ya kinyama ya kiumbo ya kishenzi. Sasa with me in boarding school sikuwa nataka kuoga na watu in the morning, kuna rush ya choo nini na nini, so mi sikuwa nataka hizo vitu, hiyo kurush chooni inabidi mnaingia 6 7, hapana. So mimi jioni time ya preps, ile usiku moshi inatoka hivi kwa mdomo, time ya preps natoka nje na baketi yangu kwa karo, sifiki hata huko kwa toilet, kwa karo tu hapo nje ya dom nafungua. Hey, nimesema dom nikamkumbuka bwanangu. Hey, dormitory, dormitory, not Dominic, dormitory. Sabrina, hey, Sabrina, I've told you to calm down. Sabrina, please calm down. So kulikuwa na kakaro hapo nje ya hizo dom zetu. Hizo dom zetu zilikuwa ni kama kanyumba. So mi natoka hapo na baketi yangu usiku, watu wakimaliza preps wanaingia ingia kulala before milango ifungwe, namwambia Matia, hebu kidogo nipatie 5 minutes, naingia hapo naoga hapo nje na hiyo baridi, najisugua najiosha matani. Ndio maana mimi mpaka kesho hata hapa kwangu niko na tanki ya nje ya maji. So sometime nikijisikia niko na stress naenda tu hapo nje naoga na hiyo maji baridi. So ni vitu tumezoea, ni vitu tumefanya. Umecheki? So asubuhi mi nikiamka ni kubrush meno, kuosha uso, alafu unajua mahali kwa baridi usweat, hata sijui makuku inanukanuka, hakuna hiyo story. So asubuhi unaamka uko faster faster kama umeenda zako daro, wenzako huko wanapigania choo, mara sijui wanapigania nini, hakuna hiyo rush. Mi huwa sipendi kujisumbua akili yangu. Mi I always work smart. I don't work hard. Me I work smart. That is me by the way. Hata that was me working smart. Kwa sababu asubuhi hata naweza lala mpaka 6:30. Watu wanaamka 6, 5 ndio waoge, ndio wajiprepare. Mi naamka tu 6:30, napiga brush, naosha uso, nimelala tayari na socks zangu, naamka natoa hizo nguo zangu za kulala, navaa uniform zangu. Kama nimestroll pole pole mpaka shuleni. Wao wako busy saa hiyo, watu wanapigania mpaka tu, yani hiyo time ndo unaanza kupigania vitu sasa. Mimi hiyo time nimerelax, hata nimelala. Hata naweza kaa hivi kwa bed tu nikiwaangalia. Mpaka watu walikuwa wanasema huyu dem ako na shida gani? But I was the only one that used to shower usiku usiku. I was so weird. Alafu sasa wajua usubuhi maji inachemshwa, usiku hakuna maji ya kuchemsha. So watu walikuwa hawaipati hiyo mentality, lakini mentality yangu ilikuwa ni niwahi ile usingizi ya usubuhi ya usubuhi. So vidrinki drinki tukawa tunapiga vidrinki. Kuna time hata nilikuwa hii club, mnajua hizi club za school, sio hiyo club yenu walevi sahii. Nyinyi mnapenda club sana kujua ulevi. Wachana na hiyo club hiyo. Hizi club za shule hizi sijui za KWS sijui nini nini. Tukapanga trip tukakuja mpaka Mombasa. Mombasa tukaenda tukaswim huko Pirates. Tukaswim tukaswim, mimi nikakuja nikachukuliwa na gari nikaenda Malindi for a few hours, nikarudishwa tena tukarudi zetu shule. It was nice. Imagine it was nice. He, but hiyo kukunywa, watu walikuwa wanakunywa. Sasa juu foodstuffs zilikuwa hazikubaliwi, tulikuwa na idea tunafanya. Unachukua kale ka drink kako unaweka kwenye chupa ya Dettol. Chupa ya nini? Chupa ya Dettol. Hiyo drink ilikuwa golden kama Dettol, venye Dettol tu inakaa. Sasa mimi hiyo siku nimetoka vizuri, nikaenda zangu daro. Ah, nikasema mimi najisikia kwenda kupiga ka drink huko dom. Eh, nimesema tena dom, nimemkumbuka bwanangu. Nikatoka nikajipeleka kwa dom. Kufika kwa dom, nimefungua tu hivi mlango, nikaingia nikafungua sanduku. Fungua sanduku, mi nacheki hii ni chupa ya ile kitu yetu. Nimefungua sasa, nataka kukunywa, matron ndio huyo. Sasa siwezi sema si kitu nilikuwa nakunywa.
Sasa wale wenzangu ambao mabackbenchers wenzangu, yani wale wahuni wenzangu, kumbe kadringi walikachukua wakakificha, walikuwa washanishtukizia mimi baadaye baadaye huwa naenda kukapiga. Wewe tulikuwa tunapiganga marashen hiyo time. Sasa walinishtukizia mi huwa baadaye baadaye huwa naenda kukapiga kale ka drink, wakakibadilisha wakaweka Dettol. Sasa mi nimefika hivi, nishachukua chupa kabisa, nimeifungua ile chupa, nataka nikunywe niweke nirudishe. Matron ndo huyo amenisimamia. Sasa si unajua ukiwa kwenye sanduku huo umepiga magoti, huoni nyuma yako ni nani. Hey. Sasa mimi ile chupa ishafika hapa, nishaisikia ni Dettol, lakini nishamsikia matron yuko nyuma ya, nikasema hapa kufa dereva kufa abiria. Kufa nani? Kufa dereva kufa abiria. Hey, manake ningeirudisha angeshtukizia kitu. Hao huwa kuna kitu anakunywa kwenye chupa za Dettol. Dettol ingepigwa marufuku. So sikutaka kuuza timu nzima cause I'm loyal like that. Ikabidi sasa nimepiga ile Dettol. Hey, wacha matron apige nduru. Matron huyo matron wetu alikuwaga mjaka, hata sijui aliendaga wapi, alikuwa na matako kubwa, alikuwa mumama. Matron alipiga ile nduru ya kijaka, mnajua ile nduru ya kijaka, aui aui, hiyo we wajaka wanajua kupiga nduru we. Wajaka wako na nduru. Hey, Wakikuyu hamtoshi. Matron alipiga nduru, eh? Sema watchman kufika, walimu kuanza kufika, wazazi wakapigiwa simu. Hiyo time nilikuwa naishi sasa huko, mamangu na babangu hawako huko, ni my uncle na my aunt. Sema kupigiwa simu kuambiwa Sabrina ana commit suicide. That story I came to talk about it after niko na life yangu, mpaka my aunt was like, kumbe mlikuwa mnakunywa tembo. Nikasema siku za mwezi zilipatikana, zilifika, siku zangu nazo zilifika. Ikabidi niambiwe nilikuwa na commit suicide. Sema kupelekwa tu hosi. Ah, Dettol si kitu ya emergency hivyo. Asi hati nilikunywa bottle mzima, matron ali exaggerate. Eh? Sema sasa kupelekwa hosi. Ah, hosi wakasema ako sawa, ametapika tapika ako tu sawa. Sema kupigwa punishment. Punishment. Nilipigwa punishment hapo na ankali yangu. Kanipeleka nikasafisha ka electronic shop chake chote mavumbi, niko tu hapo kama prison, na wenzangu wanakutoka shule wananiona hapo wananicheka. Lakini those were the times, those were the good times. So after boarding ikakuja ile, I think ilikuwa ile post election violence ya 2007. Yeah, so we had to toka Nakuru, like all of us. So it was Nakuru. Yeah, ilikuwa sitaki kuwatajia ni wapi, but it was Nakuru. So tukatoka Nakuru, all of us with family, my granddad, may his soul rest in peace. That granddad, that missionary school we used to go to. Kila Friday Waislamu tunapatiwa ruhusa tunaenda town kupray. Hey, mimi ni nani? Mi siendi kupray. Mi naenda pale kwa grandpa wangu mwenyewe, ako na duka yake hapo, anauza mamikate na masoda. Naambia umefika? Naambia nimefika. Haya, tumaniwa chips, ukule chips ushibe, urudi shule. Pewe hapo na kasoda kako ka half liter, unakula hivi mpaka unajisikia poa, unasema yenyewe I'm loved. Every Friday, every Friday, may his soul rest in peace. I used to remember that ka shop of his. Sahii it was demolished, ikajengwa nyumba ingine kubwa hapo. That ka shop had a special feeling, yani ukifika hapo mnakaa hapo ndani ya kaunta, Wakikuyu tu wanakuja wananunua madiaba. Mnajua madiaba, wanakuja wananunua sasa hizo madiaba, hizo mascones zile kubwa kubwa, si makangumu. Even I think he used to have dotis and kangumus, but zile mkate kama scones, Wakikuyu wanapenda hizo na soda, wanakula hizo vitu na wapata tu wanakuja wananunua na may his soul rest in peace. Those were the good days. Those were the good days. Eh? Sasa sisi hao tukarudi Coast sasa post election. Family wakaambiwa wakuja watulie tulie Coast kitambo huko election ilikuwa ni mambo mbaya 2007.
Tukakuja na family, tukaenjoy, tukaenda matrips da, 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 and then it was back to school. So back to school nikapigwa kashule kengine hapo, kana kuaga tu hapo Malindi mpaka kesho. Sasa hiyo shule sasa nikapatana na wabaya wengine. Sasa hawa wa huku bara walikuwa wanajua tu drinks drinks, tu weed ilikuwa ni kama watu wawili watatu. Sasa huku ilikuwa ni maweed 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 maweed, kuchoma kuchoma kweli, oya nchomeshe kitu, oya nchomeshe kitu. Yaani huko ilikuwa ni kuchoma kumamai. Ah, mi nani nikajimiksi tayari, nikajifanya nini, nikajimiksi. Ah, oya bro, mabro zangu wenyewe wote wa kuchoma choma, lete nchome nisikilizie. Sasa mi nikichoma nakasirika na wana sura ya kazi, yani naweza kupiga ngeta anytime, umeelewa? Watu wengine wakichoma, watu wengine wakichoma ni kucheka kama wapumbavu, kama nti wa vidole, lakini mi nikichoma sasa na wali lidude fulani yani lina hasira yani like mpaka utasema kwani kumeendaje hapa? Na tulikuwa tunaongea na Sabrina sasa hivi vizuri, what happened? Kumbe Sabrina alichoma kitu. Hey, sasa tukapata na mabesti. Sasa hiyo shule kapatana sasa na wahuni wengine. Ah, sijui niwataje majina, wanakuwaga huwa tunaonanaga barabarani tunapiga fujo kelele ingine kama wendazimu. Tukawa sasa tuna timu yetu ya kuchoma, tunachanga afternoon, mumetoka lunch, mumepatiwa pesa na wazazi, sijui mpande bodaboda. Hiyo time hakukuwa hata na hizi nduthi, ilikuwa ni bodaboda ile baiskeli, mtu ngware baiskeli, unapanda bodaboda, unapatiwa pesa na mzazi wako uende upande bodaboda, ama pesa yako ya lunch, ukuli lunch, ukuli lunch. Kuna beste mmoja hapo sasa, yeye ndo alikuwa ni peddler, anaenda anachukua anatuletea. Akituletea sasa, tukitoka kwa barabara kama tunaelekea kwenda home, hiyo barabara ilikuwa ya ndani ndani, kichaka kichaka, eh? Squad inasimama mahali, wewe Sabrina unatoa ngapi? Unatoa 50, wewe 50 50, yako hii yako hii yako hii. Alafu tulikuwa na mtu wa kututengenezea, watutengenezea. Sasa hiyo time mimi sijajifundisha kuroli, sijui nini, sijajifundisha na jamaa iwaseti pale. Ah, sasa kulikuwa na kijamaa kimoja kilikuwa chaniudhi sana, chaniudhi kisenge fulani kumama, si msenge, lakini wacha nikiite kisenge fulani, kwa sababu alikuwa hapendi kuchangia pesa, alikuwa hachangia. Alafu wakati tuenda kugawanyiwa mali zetu, aiwaja pale ajisikitisha, aiwaomba mpaka twampatia. Sasa kila siku alikuwa iwafaidika. Mi nikasema huyu jamaa, nikaita miti, kaambia njooni kidogo, na kitu mi nataka kusema. Huyu jamaa nzidi kutufatafata jioni tukiwa tuenda nyumbani. Kwa hivyo huyu jamaa leo tumseti, vitu vikija tumpatie yeye ule uchafu, tumrolie fresh ende akaupige. Ah, sawa. Ah, Sabrina nkweli kila siku huyu atu tunchoka bwana, tunchoka. Alafu mi ati sijui leadership mimi fresh, hakuna shida. Tushatoka sasa, tumfika ile maskani yetu ile ya kurelax ile sasa, vitu vaundwa, kila mtu apewe yake. Ah, watu wampewa pewa zao, yule jamaa akipewa mwisho bwana, kumbe ile ya uchafu ile mimi ndo nkapewa, yule jamaa akapewa nzuri. Sasa yes ya contribute alikuwa pewa ile ya mwisho, alikuwa atengenezewe yake. Yule shoga mwenye kutengeneza sijui na yeye alikuwa ashazipiga, akachukua ile mbaya akanipiga nalo mimi, akanikwasha nalo mimi. Hey! Mchimba kisima, mchimba kisima huingia mwenyewe jamani, mchimba kisima huingia mwenyewe. Mimi ashanitokea first hand, mchimba kisima nkaingia mimi mwenyewe, nkapewa gushi hapo sasa kumama, nkapigwa nini gushi langu pigwa gushi langu. Tumeanza tumepiga piga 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 hiyo barabara, kwetu ndo ilikuwa nyumba ya kwanza Afrika. Piga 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 piga, kasikia hapa leo si pazuri. Nikifika nyumbani, madha bro ashafika, wankaa bro yangoja chapati ziive. Wapikwa chapati hapo, kushapikwa dengu. Mwambia madha, leo sikungoja umalize, nipe chapati. Nikafungua hotpot, nikachukua chapati sita, nikaanza kuzila. Ngoja wewe upewe dengu.
Akaambiwa bro, mtilie mtilie dengu, nkatiliwa dengu hapo, nkapiga chapati. Nasikia kisunzi, nasikia akili sizo, nasikia leo yani ndo ile siku, nasikia sijui vipi. Nkaamka najikokota kokota, hata nilikaa juu ya meza hiyo siku, sikukaa juu ya kiti. Haki ya Mungu, wallahi billahi, nilikaa juu ya meza. Naikumbuka hiyo siku kama ni jana. Nilikaa juu ya meza kumamae, sikukaa juu ya kiti. Mata yanicheki tu, ananiambia wewe, ngoja zishuke kisha tutapambana mimi na wewe. Basi kama Mungu alivyonilani tena mara ya pili. Hey! Nakwenda fungua friji hivi, mimi natafuta maziwa. Fungua friji hivi, mimi ninakuja libwaga tapiko friji zima kumama. Wajua yale matapiko yale ya movie yale ya kuruka hivi, sijawahi tapika vile. Yaani mpaka sasa hivi maisha yangu nashika mimba sijawahi tapika matapiko tena kama yale. Yale matapiko ya movie yale yaruka hivi. Yaliruka yani akawa kama fire hose, sijui hata yalijaa vipi pale kwenye friji. Lakini nashuku brother yangu kuna vile alikwenda kuyaongeza ile matapiko. Nashuku kuna vile alikwenda kuyaongeza yale matapiko. Yalikuwa matapiko mingi wewe. Alafu nakumbuka tu yakiruka hivi, oh, madengu dengu machapati. Kisha na mimi sasa sinifanye hivi. Sasa mi yani naona tu kitu cha ruka yani na mimi ndo kama na spray paint lile friji. Kumaliza hapo najibwaga chini kwenye carpet. Carpet la dining, hata uko sitting room sikufika, niliangukia dining. Piga usingizi, piga usingizi. Kiamka nikipata fahamu saa 4 saa 5. Mata angalia vipindi vyake time hiyo. Basi niwakumbushe kitu kingine. Vipindi ni kwenye ile ITV ile ya Tanzania, ilikuwa ikiitwa ITV. Kulikuwa na ITV na EATV. EATV ilikuwa ya Magoma, alafu kulikuwa na ile TV sijui nini ina bendera ya Tanzania na ITV. ITV yetu ilikuwa namba 1, kisha EATV namba 2, kisha hiyo ingine ya kipindi ilikuwa namba 7. Vile vipindi za Gardener Daughter, kulikuwa na kipindi kingine, yani vipindi vingine najua na wathrowback kumama, ndo mjue mimi ni mama yenu Shenstyle. Sasa mada amekaa hapo angalia kipindi chake sijui The Promise. Ehe, bibi yoshamka. Akaoge ujitie maji, mimi niko hapa naangalia TV uje. We, hapo sasa zishashuka, una tena ile courage, courage imeisha kumamako. Hauna courage, courage waitoa wapi? Courage ilikuwa mabangi yale. Hakuna tena courage, magushi hata si mabangi, magushi yalikuwa yamenipa courage mpaka nikaenda kula machapati za mwenyewe sita. Sasa sina tena, ikabidi nende nikaoge hapo. Haya, kabla hujaja hapa kupata kitabu chako, tafuta kitambara huko ulioshe hilo friji langu, vitu vitupe ulivyovitapikia, vyombo kama mva kuoshwa vioshwe. Wewe saa 5 usiku my friend, hiyo shughuli niliimaliza kama saa 8 ama saa 9. Kwa pili skuli ya kungoja, we si mgonjwa. Skuli ya kungoja kumama. Sema kukomeshwa, nilikomeshwa, nilikomeshwa wallahi. Sija. Haya, after hapo sasa ikawa nishajulia yale mambo sasa, nimekuwa konki master. Ile group yangu ya skuli nikai cancel, nikamwambia sitaki, sitaki, mmeniudhi, mmeniudhi, mmeni disgust, sitaki hiyo mambo yenu tena. Ushasikia? Nikakataa, nikakata hiyo story yao. Sasa nikaendelea mwenyewe tu na choma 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 choma. Fast forward to the second guy I dated, not the first guy I dated, second guy I dated in my life. Akawa yeye pia ni mtu wa kuchoma choma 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 nyama choma nyama mshikaki choma choma, umeelewa? Yeye pia akawa ni mtu wa hivyo. Lakini sasa the thing is, huyu jamaa ilifika time tukawa tukichoma pamoja, mi anichomesha yangu kando. Unajua tena kule Jamaika relationship, basi nayo hii itatuletea kidogo gari limeanza tin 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 tin, sijui limfanyika nini, sijui lasemaje, lataka kupelekwa, sielewi. Sasa huyu jamaa sasa, si unajua ganja love, ganja love ni ile mate kwa mate, wewe na mtu wako, yani yeye anakichomelea na wewe unakichomelea, yeye anakichomelea na wewe ndo ganja love ile.
Sasa kidogo kidogo nikaona ganja love imeanza kuisha. Ganja love imeanza kufanya nini? Tukichoma ganja love anitengenezea langu yeye lake. Ah, nikasema hii sasa haibambi. Hii haifanyi nini? Hii haibambi, sitaki hii, hii si ganja love. Ah, mimi nikasema lakini wacha ni keep calm, kwani nini? Yule jamaa akawa sasa akichoma vile vitu anakuwa mpumbavu. Tukichoma ile na squad, mabeste zake wanakuwa tu wapumbavu, wanalegea yani. Sasa mi nimezoea nikichoma na squad yangu home, mbona watu wako active, wanacheka, wanaongea, wajua tunatoa mastori, mbona hawa it's different, shida ni gani? Unaona? Sasa mi sikujua. Ikafika time tuka date date kama wiki 3 hivi. Hiyo wiki ya tatu kashtukizia hiyo siku amepiga maganja ganja mawida wida, mara kanipatia tena lile ganja love lake lile ganja love lake lile lenyewe akanipa. Kinipa nikalipigilia pigilia kidogo, nikaanza kusikia hapa sipo, nasikia mbaiwayu, nasikia sijui vipi. Ah, mi nikashangaa yani, kabidi nicheze kam, nijikaze, akili iko lakini sasa mwili, body out of the soul, soul out of the body, lakini akili iko, naona kila kitu, nasikia kila kitu. Katuliza pale nilipo calm down, nikamwambia sikiza, mimi mwanzo naenda zangu. Ah, wacha nitakupeleka, wacha mpumzike kidogo, za kupeleka. Nikamwambia "Ah, wacha mimi niende baadaye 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 baadaye." Mi kufika mtaani tunkaa sasa na squad yangu na mabros wangu wawili, nawaambia ah, mi leo ninachomelea kitu kule kwa yule beste yangu, lakini nasikia mambo mbayo wayo, najisikia yani tingali tingli tingli tangla, yani sivyo. Eh, basi si najua. Alafu mabeste mkiwa ile time ya choma zone, ile choma zone huwa ni yani ni fresh stories zinatoka pale. Eh, beste moja tuambia nini? Ah, basi ninasahau kuambia wale jamaa wasemekana kule mtaani wameingilia mambo mengine, mambo mazito, mambo makubwa, mambo magumu, manyustunga manene manyunga. Ah, tukashtuka, kaambia kweli, mbona basi nyinyi mwajua, yani yule ndo kiboyfriend changu, mm? Mbona hamjaniambia? Eh, nikawalaumu sana, lakini nikasema fresh yake haina shida, fresh yake haina shida. Nikamwambia basi kuna possibility that amejisahau akanipiga nalo ama vipi? Kaniambia possibility iko, sasa ni wewe mwenyewe. Kaambia mimi sijayapenda mwanzo mambo hayo, sijayapenda yani mpaka to date I'm not sure kama, but it was different kwa sababu nilikuwa nimezoea kupiga wida. Hiyo time nishamaliza high school, nilikuwa nimezoea wida, but sasa hii nilipiga nilisikia tofauti. Sasa sijui kama unajua kulikuwa na ganja lava, alafu ganja lava ikakatika. Venye nimewatolea tu story, ganja lava ikafanya nini, ikakatika, alafu ganja lava ikarudi hiyo siku moja, nikasikia ni different. So kuna possibility he didn't actually want to give me that shit ama, but akaja baadaye akajisahau akanipiga nalo akanipasha nalo. So after that I only felt safe me smoking pengine na my bros ama yangu mwenyewe. Nikajifundisha kuunda, nikajifundisha kuunda na rizla mbili, nikajifundisha kuroli dude la kisawasawa kama lile la you know aga hai, you know aga hai. Basi niwatupe story ingine yani fupi tu hapo katikati. Sasa kuna kiboi kimoja Malindi, hicho kiboi kilikuwa kislay queen cha, kislay king cha wakati huo, kilikuwa na kigari hivi hicho kiboi. Hicho kiboi kikaona wacha nimtongoze Sabrina. Hiyo time sasa mi nimeanza ku grow yani, wacha nimtongoze Sabrina. Kumbe hichi kiboi kikipata dema namuingiza kwa gari, ampigisha mawida mawida mawida, yule demi wa bleki, yule dema akibleki waenda kumwaktia. Mshasikia? Mwajua historia elekea wapi? Sasa hiyo siku akanipiki fresh, akaniambia sawa, twenzetu maraundi, we drive around, sijui ra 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 ra. Ambia all right, twenzetu. Kuingia ndani ya gari nikapigishwa kenti la kwanza, piga nikalimaliza. Alafu hiyo time ilikuwa ni ile wakati wa shashi ndo imetoka shashi ni ghali, Malindi ilikuwa hakuna mpaka itumanwe Mombasa.
Piga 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 joint la kwanza, piga piga joint la pili, jamaa alijaanguka kumamaa elihuni joint la tatu, alafu ni joint pepa ya brown. Lakini na mimi naye ni shapu, huyu mtu mimi simjui, moshi siupigi ndani kwa ndani, na utoa mwingine nautoa na mkunduni, ili nini ule moshi usifike ili ule moshi usifike kwenye kichwa kumama. Ule moshi ukitaka kujifanya wewe ati koki master, wewe siku mwenyewe uko peke yako wa meditate kama mwanamke, upige ndani, inhale the good vibe, the good life, the positive, inhale it all. Lakini ukiona umpewa na wanokonoko vitu kama vile una watoana chini kidogo, alafu kingine unakishuta na mkunduni kumama. Piga joint la tatu, la nne, la tano, jamani, ambia oi, nakushukisha wapi? Mimi nitaka kwenda zangu, mwanzo nimalizia wida yangu. Nikaambia si I thought bado tuko date, bado hatujaenda hata dinner, hatujapiga hata drink. Ananiambia hapana, wewe shuka tu uende zako. Nikasema kumamako, stori zako tayari ilikuwa nishazisikia mimi. Alafu mimi nilikuwa sijimixi sana na hawa ma slay king, slay queen. Mimi ilikuwa sana sana squad yangu wahuni. Sasa wahuni stori zote wanazijua. Sema wahuni huwa hawapakazii story, lakini stori zote sasa mimi stori zote niko nazo. Ikawa nishajua yule jamaa kazi yake ni kupatia wasichana bangi, akiwafanyizi akiwaaktia. Basi ndo alikoma na mimi. Ikawa sasa tukionana mahali, ah, how are you? I'm fine. Wasemaje? Una bangi nyingine niipige? Sasa back to my story. After that nikaja hivyo hivyo hivyo, but let me tell you, ile kitu mi nilikuwa nikichoma inanipatia tu wazimu fulani, nasikia nikupige, nasikia nipigane. Tukitoka out na wenzangu, it's not any more good vibes, it's not that Sabrina, cause watu wamezoea wakiniona mimi out, me am the life of the party, mi ndo kelele, mi ndo nikuchia like hey, you know, but nikishachoma lile dude nao, yani dwanzi, nangojea tu vita hivi, yani huwa kama nimelipwa nangojea vita. Nikaja nikakaa hivi nikapiga my 21st birthday. My 21st birthday ilikuwa bangi, kila kitu bangi. Hakukuwa na hati sijui snacks, hatukutengeneza snacks. Tulichinja mbuzi sijui ilikuwa ni tatu ama nne. Mbuzi moja ikapikwa supu, mbuzi ingine ikapigwa karanga, mbuzi ingine ikapigwa choma. Wale walikujanga my 21st birthday. Alafu mtaani tu, nyumbani tu, hatuchezagi mbali na nyumbani sisi. Piga piga chakula hapo. Sasa watu wa mawida walikuwa wankaa peke yao, mawida tu majointi, kulikuwa na tray majointi majointi majointi, tray imejaa tu majointi. Wewe kama ni majointiko unakuja tu hapo unapita na jointi lako unaenda zako. Mashisha yalikuwa yametiwa jointi. Wacha saa hii watu ati wanajua mashisha. Mi nilikuwa na shisha kama nane ndani ya nyumba, zote tulikuwa tumezijaza jointi hiyo siku. Jointi majointi majointi, wajua hatuwezi sema sana ile jina majointi majointi, tumeyajaza kwenye shisha. Alafu sasa walevi wa mnazi wako sekta yao, walevi sijui tulitengeneza lipanchi fulani hivi fruit fruit ndoo nzima tukatia makonyagi makenyakeni manini, yaani hiyo ilikuwa birthday ya wahuni. Those were the times. Wahuni peke yao ndo waliattend hilo birthday. Wewe kama ukuwahi kufika hiyo birthday, acheni hizi birthday za sahii ati watu hiyo ni uhuni kwenda mbele. Yaani mi nina lipicha limoja kwenye hiyo birthday nitawaekea hapo. Nilikuwa ninashika joint hivi alafu ninashika na ilo fruit salad. Le joint likubwa lenyewe, yani le joint like those are the good times. So I think after that birthday of mine I had enough. Yani nilitumia nyingi sana mpaka fuel tank yangu ilibust, ikaniambia this is enough. From that day sijashika tena weed. Hati niseme nakaa hivi napiga sijui, siwezi, siwezi. Alafu kitu ingine pia niliachana nayo kwa sababu niliona hii kitu itanipeleka jela. Juu yani nilikuwa nakuwa too violent, ingenipelekanga jela. So niliachana nao hapo my 21st birthday. Saa hii I'm 31. So hiyo ni miaka 10 iliyopita. Niliachana na hiyo shit. Cause niliona haina faida, hainipatii hata good vibes. Hata siwezi meditate. Hiyo time mi nafikiria Huyu hata kuku ikipita hapa nasema hii kuku inaweza nirukia kwa macho initoe macho, wacha ni attack, na kuku inapita tu na shughuli zake. So that is my story with hizo mavitu. Mawajakoya niliachananga nazo. I left that shit alone. Staki, imagine staki, I don't want. Sahii hata nikasikia ukivuta kichwa itaniuma. Yaani hiyo harufu ilinishinda, everything about it ilinishinda. I let it go, kwani hakuna faida inanipatia kwa maisha. Okay, ni starehe, but starehe si ujitese. I used to become paranoid and very defensive. Hiyo ni kujitesa. Hiyo ni kujitesa wakati pengine I'm seated with good people, people that don't even want to harm me. But antena zangu zilikuwa tu hivi rada rada rada, so nikaachana nayo. So kama umependa Uhondo guys, like, share, comment, subscribe. Nawapenda sana, nawapenda, nawapenda, nawapenda. I love you guys so much. Mwah.